Hello brothers and sisters, kwa mara nyingine tena ni kijana wenu Mr. Official People, na leo niko ndani ya studio. Hii ni studio ambayo soon as possible nakwenda kuanza. So nikutaarifu tu nyinyi wakahazi wa Kakuma, wakahazi wa Hong Kong, tafadhali tuko hapa, tuko na wapiga picha wazuri. Hii itakuwa ni studio ya kwanza Kakuma ambayo mimi mwenyewe kwa upande wangu naamini itakuwa inashika picha zenye quality nzuri sana. So nawakaribisha hapa ndani ya studio yetu, iko hapa ndani ya HK City. So leo ndani ya kipindi chetu cha Song Surgery tunakwenda kuongelea kitu kimoja, umuhimu wa kufanya collaboration na wasanii wa nje ya Kakuma. Kwa nini nasema umuhimu wa kufanya collaboration na wasanii wa nje ya Kakuma? Kwa sababu unatufanya wasanii wa Kakuma pia tujulikane nje ya Kakuma. Kufanya collab na wasanii wa nje ya Kakuma inatufanya pia wasanii wa Kakuma tujulikane na watu ambao wako nje ya Kakuma. So leo nakwenda kuongelea ndugu yangu Fabrice TG ambaye ako na ngoma ambayo inaitwa I Am Africa, ambayo ni collab ambayo alifanya na mtu wa Tanzania. So nafikiri hii ni kitu ambacho tukiendelea kufanya hivi mara kwa mara, haya ambayo tunayasema kila siku, Kakuma music to the world, kweli itaenda to the world. Lakini tukikaa tukijifinya finya sisi wenyewe hapa ndani ya Kakuma, mabinafsi sisi wenyewe tunafanya vitu vyetu hapa, brother, we msanii ambaye anisikiza sasa, hatutafika sehemu yeyote. Mimi nampongeza sana Fabrice TG ambaye ngoma imeshirikishwa, ambayo ni anaitwa ni Fabrice TG, one of the best artists in Kakuma. Na dada yetu Belani. Belani ni msanii mzuri, ni msanii wa kike, na kuna jamaa mwingine hapa ambaye anashirikishana na yeye anaitwa Gias, ambaye jamaa ni msanii wa pale Tanzania, which is good. Kufanya collab na wasanii wa nje. Shida ni moja ambayo nataka kumatuko nayo, vile ambavyo tuko Kenya na venye ambavyo sio wenyewe tunashikilia Kenya yetu, tunadharau kufanya collab na wasanii ambao wako nje ya Kenya. Toka katika kambi ya wakimbizi wase. Lakini ukiambia kuna wasanii hapa Kakuma, ukiambia twende tuimbe ama kuna collab na msanii ambaye yuko nje ya Kakuma, kukubali ni ngumu sana. Anasema wasanii wa Nyarugusu, achana nao wao, washamba nini nini. Lakini tunashindwa kuelewa kwamba kitu kimoja. Kwanza leo wenzetu upande wa music wametushinda mbali sana. Pia tunaongea fact tu. Wenzetu wa Nyarugusu upande wa music wanatushinda hapa na mbinguni. Mkatae, mkubali, lakini hii ndio ukweli. Na huu ndio ukweli na uwezo ukapingika. Tuna kazi kubwa Kakuma ya kufanya ili tuweze kuwafikia wale majamaa. Lakini unapata msanii hapa Kakuma ukimwambia kuna umuhimu wa kufanya collab na msanii ambaye yuko Nyarugusu, anakataa. Lakini uje angalie wala wasanii ambao anakataa kufanya nao kazi, hata angalia media platform zote zinafanya vizuri kumliko yeye ambaye yuko hapa Kenya. Mimi nampongeza sana Fabrice kwa hii kazi ambayo alifanya. Collab za nje. Tunajua hata Lodwar, leo nafanya hata collab na wasanii wa Lodwar. Hata Nairobi ikiwezekana, tufanye collab na wasanii wa Nairobi. Sasa hivi nikikwambia kuna watu Nairobi, ukifika tu kuambia Kakuma, they don't know anything about Kakuma. Hata refugee camp, they don't know anything. Alafu msanii kutoka hapa, kuna wasanii, hii shida nimeshaiona. Msanii kutoka hapa anaingia Nairobi, huko anaenda kusema kwamba yeye atoki Kakuma, ama jina ya Kakuma aiongelee. Huko kuna jina ambalo anaita sijui Japan. Yaani hata ukisema wewe ni mzee wa Kakuma, hapana, mimi ni mzee wa Japan. So bro, mbona ujifiche? Mbona ufiche mazingira yako? Mbona ufiche sehemu ambayo yupo, ambao wewe mwenyewe upo? Mbona ujifiche? Onyesha watu kwamba niko Kakuma, mimi ni mkimbizi na ninaweza kufanya jambo. Pengine kupitia jina lako la mkimbizi unaweza ukafanikisha. Simba Jamba alikuwa anaenda KTN Citizen, anasema I'm a refugee.
Na hicho ndicho ambacho kinampatia hata Smart Jaba kipaumbele. Mkimbizi amefika Nairobi kufanya shughuli zake. So kuna haja na umuhimu wa sisi kuwa tunafanya collab na wasanii wengine wa nje. Wasanii wengine ambao nataka kuwapongeza, niwapongeze sana, ni Golden Family, Mr. Mbula. Bro, salute sana. Mr. Mbula, Golden Family mliweza kurekodi ngoma ambayo inaitwa Enzi. Hii Enzi wasanii walitoka hapa Kakuma, Badistic na Alpha Breeze wakaenda mpaka Nyarugusu. All about music. Ndio uwekezaji katika muziki. Nataka sasa uwekezaji katika muziki. Msanii anasafiri kutoka Kakuma hadi Nyarugusu kwa ajili tu ya kwenda kufanya kazi ya muziki ambayo inaitwa Enzi. Iko pale katika YouTube channel ya Golden Family Kenya. Ni ngoma nzuri sana, tusidanganyane. Enzi ni ngoma kali, hata ukisikiza na baba zako mnaisikia vizuri tu, hata ukipeleka kwenye jamii inafunza vizuri tu bila shida yoyote. Ngoma ya Enzi, uwekezaji mkubwa ambao ulifanyika kwenye hiyo ngoma ndio ambao mimi ulinishangaza. Badistic na Alpha Breeze alitoka hapa kwenda kufanya ngoma huko Tanzania, which is good. Tunataka hivyo. Niko sure tukiendelea kwa tunafanya hivi mara kwa mara, Kakuma Music tutaenda international. Tunasema kila siku Kakuma Music to the world, to the world, to the world. Tukiwa na collaboration na wasanii wa nje out of Kakuma, tutafika tunapotaka. Hii to the world, to the world itakuwa ni to the world. Tuache ule ujinga kwamba oh, hii ni kambi nyingine, oh sisi Kenya. No, Kakuma ni Kakuma tu. Refugee ni refugee tu. So tukitaka music zetu zifike to the world, tufanye collaboration na watu wa nje. Tujitahidi kufanya collaboration. Wasanii wa Kakuma tujitahidi, hata kama sio Nyarugusu, tufanye na wasanii kutoka Lodwar, hata Kitale, hata Nairobi, hata Tanzania ikiwezekana. Nothing impossible in this world. Ukiamini na ukisema nitafanya, utafanya na kitatimia. Yaani lengo lako litatimia kweli. So cha kushauri wasanii, tujaribu kuwa na collaboration za nje. Tusijiweke tu Kakuma. Tusijiweke tu hapa kwenye hii kambi yetu. No. Tufanye collab na wasanii wa nje na Kakuma Music itafika to the world kama tunavyosema kweli. Mimi nakuwapongeza sana Golden Family and BYG Entertainment kwa sababu hao ndio wasanii ambao nishaona washafanya kazi na wasanii wa nje, which is good. Leo kuna jamaa mmoja huko Tanzania akaniambia, kuna msanii huko anaitwa Fabrice. Huyo jamaa ni director. Anaitwa Fabrice. Nikajua huyo jamaa ni Fabrice aje. Nikaona oh. Kuna ngoma jamaa alifanya na msanii wa huko. Ndio tunachotaka. Hata msanii ukitoka hapa uende kule Tanzania, watu wakuone, msanii ameingia kweli. Tuone mfano Nyago. Nyago anatoka hapa anaingia Kongo, anashangiliwa. Watu wanajaana kuja kumuona Nyago. Ni kwa sababu gani? Jamaa anajaribu kufanya, ako na makolabo na wasanii wa Kongo, wanamjua huko Kongo, which is good. Tufanye kolabo na wasanii wa nje, tufanye kolabo na wasanii wengine ambao wako out of Kakuma. Kuna haja kubwa sana na kuna umuhimu mkubwa sana kuweza kufanya hizo kolabo, na kweli tutafika, tutaka tutafika na tutafika kweli. Ulikuwa nami Mr. Official P-Boy ndani ya Secret of Future. Nyuma kamera yangu niko naye Mr. Director Iken. So niko ndani ya studio, soon as possible tutakwenda kuifungua na kwenda kuifungua kwa picha zenye quality nzuri sana, picha za maana. So leta familia yako, ukiwa na wedding gonga call, tuko hapa ndani ya HK Series. Kwa nami Official P-Boy, tupatane next time. Yes.